Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Nimeona bora tuzungumzie kifo kidogo, sababu hiki kifo ndo kipo, kama si sasa hivi baadaye tutakufa. Au nyi wenzangu bado mpo eh? Hapana, lazima tutakufa. Bora zaidi kuzungumzia kifo kidogo. Ndugu zangu, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema alladhi, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, yeye Allah ndiye aliyeumba kifo na uhai. Kwa nini? Liyabluwakum, apate kukujaribuni, ayyukum ahsanu amala, ni nani mmoja wenu au ni yupi katika nyinyi atakayefanya vitendo vyema. Wa huwa al-azizul ghafur, na yeye Allah ni mshindi mwenye kusamehe sana. Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa kusamehe, anatujua vizuri, anatujua vizuri udhaifu wetu, kila kitu chetu anakijua. Ni msamehevu mno, anatoa msamaha sana, lakini ukitaka msamaha, sio ukae tu Mungu akusamehe, hapana, umuombe msamaha na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kwa hivyo kimetangulizwa kifo kutajwa kabla ya uhai, alladhi khalaqa almauta walhayata, yeye Allah ndiye aliyeumba kifo na uhai. Kaanza kutaja kifo kwanza, kuna ibra hapo. Kifo kimetangulia kabla ya uhai. Ndiyo maana katika sura ya pili Al-Baqara akatuuliza, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Japokuwa haituhusu sisi Waislamu, inawahusu makafiri, lakini anakusudia kila mwenye akili timamu anamuuliza, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mlikuwa mmekufa? Fa ahyakum, akakuhuisheni, akakupeni uhai. Kwa hivyo bado kifo kimetangulia kabla ya uhai. Hapa unaweza kumuuliza mtu, kama wewe umetoka Ganjoni, huioni Ganjoni kwa jicho la fikra? Au kama umetoka Tanzania, huioni Tanzania kwa jicho la fikra? Atakwambia naiona. Sasa kule ulikotoka mpaka ukawa hapa duniani unakuona? Hakuna hata mtu mmoja anaweza akajibu. Sote tutanyamaza. Ina maana tulikuwa maiti, ndio maana hatuna kumbukumbu. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mlikuwa mmekufa? Fa ahyakum, akakupeni uhai. Thumma yumitukum, kisha anakufisheni tena. Ina maana baada ya kufa, sasa hivi tukifa tutakuwa na kumbukumbu ya duniani. Hadha huwa almaana. Kwa kuwa kule tulikufa hatuna kumbukumbu, hakuna hata mtu mmoja anakumbuka alikotoka kisha akawa hapa duniani. Lakini ukitoka hapa duniani ukiwa akhera utakuwa unakumbuka. Na hata wale malaika, kuna malaika special wa habari, wanakuletea habari kule uliko. Kama ulikuwa mtu wa vurugu, basi wale watu wakiwa wanakutaja kwa zile vurugu zako, unaonyeshwa kule kama Kama television, unaona hawa ulikuwa nao hawa wanasikitika umeondoka, basi adhabu zinaongezeka. Lakini ukiwa mtu wa kheri pia unaonyeshwa zile kheri ulizokuwa ukizifanya na wale uliokuwa ukishirikiana nao, unaonyeshwa kabisa, unawaona, na kumbukumbu pia ziko. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni tena. Thumma yuhyikum, kisha atakuhuisheni tena. Thumma ilaihi turjaun, kisha kwake mtarejeshwa. Mwenyezi Mungu aturejeshe kwa salama inshallah, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Watukufu wa Islamu, kifo si balaa kwa mtu wa kheri. Kifo sio balaa, ni neema. Na ndio maana katika hadithul Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia hivi: ma khuliqtum lilfanai bal khuliqtum lilbaqai wa innama tunqaluna min darin ila dar. Ma khuliqtum lilfana, hamkuumbwa kwa ajili ya kumalizika. Bal khuliqtum lilbaqa, bali mmeumbwa kwa ajili ya kubakia. Wako watu watabakia milele peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe ndo katika hao inshallah. Na kuna watu watabakia milele motoni. Mwenyezi Mungu atunusuru tusiwe katika hao. Ma khuliqtum lilfana, hamkuumbwa kwa ajili ya kumalizika. Bal khuliqtum lilbaqa, bali mmeumbwa kwa ajili ya kubakia milele. Wa innama tunqaluna min darin ila dar, isipokuwa mnahamishwa tu kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Staili yenyewe ya kuhama ndo ile kutolewa roho, ile ndo staili yenyewe ya kuhama. Tunahamishwa tu min dari dunya ila dari al-akhirah, lakini namna yenyewe ya kuhamishwa ndo vile, lazima utolewe roho. Mwenyezi Mungu ajalie roho zetu zitolewe polepole inshallah. Ila wanga wanapata tabu. Wanga katika kutolewa roho wanatolewa kwa nguvu sana. Wanga, sikilizeni maneno haya, nazungumza kwa sauti kubwa maana wako nje hapa, hamna hata mmoja mwanga. Hatari sana. Kwa hivyo ndugu zangu, kifo kinahitaji istidad, maandalizi. Maandalizi. Ukiwa mtu mwema ndo unakuwa mwenye kujiandaa, ule wema wako ndo maandalizi. Tujiandae kwa ajili ya safari ya akhera, safari ambayo haina shaka ndani yake, lazima tuende. Sisi kule Tanzania tuna majonzi makubwa. Tulikuwa na mzee wetu anaitwa Baba wa Taifa, Baba wa Taifa la Tanzania, hayupo sasa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tena Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwadilifu. Unajua kuna watu watatu wanaogopa sana kufa. Kwanza, marais wa nchi. Pili, matajiri. Tatu, ulama, mashekhe. Sio mashekhe wadogo wadogo kama mimi, mashekhe wakubwa wakubwa. Wanaogopa sana kufa. Ndio maana tajiri au rais wa nchi akiumwa kidogo tu anaenda Ulaya kutibiwa. Anaona hizi hospitali za umu zote hazina maana, hazifai kitu, zitamchelewesha kupona. Lakini kama muda ukifika, hata Ulaya huko huko anatumwa Sayyidi Israel, anakuja huko huko. Aliagizwa Sayyidi Israel aende Uingereza pale Mtakatifu Thomas, ende akamchukue Mwalimu Nyerere. Alipewa amri tu, Israel, hebu nenda kule Uingereza kamchukue Nyerere, niletee hapa. Sayyidi akenda akachukua roho ya mwalimu akapeleka akhera. Tukaletewa mwili pale tukauaga, mpaka leo miaka sasa zaidi ya 10 kalala kwao Butiama huko. Almuradi watukufu wa Islamu, Ka'b bin Zuhairi anasema kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Kullu ibn untha, kila mtoto wa mwanamke, wa in talat salamatuhu, hata ikirefuka vipi salama yake, awe mzima miaka 100, awe na mapesa miaka 100, awe na afya, awe na umaarufu, awe na cheo miaka 100, yauman, siku moja tu isiyojulikana, ala alatin hadbaa mahmulu, kwenye jeneza watu watambeba wanampeleka makaburini. Kifo, ndugu zangu Waislamu, mtu atafikia kusema kabisa, niachie, nipe muda kidogo. Anamwambia Israeli, yeye ndo muwakkal malakul maut, anamwambia nipe muda kidogo, na yule naye anamsomea aya, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Idha jaa ajaluhum, unapofika muda wao kuondoshwa, la yastakhiruna saa, hawachelewi saa moja, wala yastaqdimun, wala hawatangulii. Huchelewi wala hutangulii, kwa wakati, fil wakti, wakati ule ule aloupanga Allah ndo utarudi. Tena watukufu wa Islamu, laiti kama tungekuwa tunakumbuka vizuri kifo, tungekuwa mutawadhiin, tungekuwa wanyenyekevu kabisa, wala tusingefanyia na ubaya sisi kwa sisi. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Tungekuwa katika watu hao waliowataja Mwenyezi Mungu, wale wanaoyakinisha kuwa watakutana na Mola wao na kwamba wao kwake ni wenye kurejea. Ukijijua tu kuwa wewe utarudi kwa Allah, huwezi kuwa jeuri, unakuwa mpole. Tena wakati mwingine anaweza kukuudhi mtu ukamwomba msamaha yeye, yaani alokuudhi unamwomba msamaha kwa kukumbuka kifo. Lakini kwa watu waliosahau kifo, yani si kwamba wamesahau kwamba hawajui kuwa watakufa, wanajua, ila wanasogeza muda mbele. Na akisikia mtu kafa anajua huyo bahati yake mbaya tu, mimi bado nipo. Yeye anajiona bado yupo tu basi. Ya ayuha alghafilu an maulahu unzur bi ayi amalin talqahu ama alimta anna almauta yati musri'an wa an laysa lilinsani min ba'di alajal illa alladhi qaddamahu min alamal. Ya ayuha alghafilu an maulahu, ewe uliyeghafilika na Mola wako, unzur bi ayi amalin talqahu, fanya uchunguzi vitendo gani unafanya upate kuvikuta baada ya kufa. Ama alimta anna almauta yati musri'a, hivi hujajua kwamba kifo kinakuja haraka haraka? Wa an laysa lilinsani min ba'di alajal, na hakuna atakachokuta mwanadamu baada ya muda wake kufika, illa alladhi qaddamahu min alamal, isipokuwa kile kile alichokitanguliza katika amali zake. Ulichokitanguliza ndo utakikuta hicho hicho. Mabwana, kuna malaika Wawili, kuna Munkar na kuna Nakir. Hawa lazima roho ya kila mtu waiulize. Utaulizwa Sheikh. Japokuwa baadhi ya watu wamezuka, hata kule kwetu Tanzania wapo wanasema hakuna masala kaburini. Huu ni ukafiri tu Sheikh, lakini lazima uulizwe kaburini, lazima uulizwe. Tena malaika hao wanatisha kwa mtu mbaya, ama kwa mtu mwema walillahi alhamdu, utakuwa katika raha. Wanamuuliza kila mtu Sheikh. Sasa zile sauti zao zimefananishwa na sauti ya radi. Kama unavyoona radi, unavyosikia ile sauti ya radi, basi ndivyo sauti zao zilivyo. Na wakifumba na kufumbua macho yao hutoka cheche za moto. Ni balaa kubwa, ni hatari, viumbe wa ajabu. Mtu anafikiri maskhara kabisa. Utawajibu kweli hao kwa kufundishwa juu ya kabri? Shekhe kakaa na kitabu chake kidogodogo, anakuita alana yatika almalakani almuakkalani bika fala yufzi'aka wala yurhibaka wala yahulaka fa innahuma khalqun min khalqi llahi ta'ala fa idha sa'alaka man rabbuka faqul Allahu rabbi. Shekhe anakufundisha pale, anakuita kabisa jina lako, alafu anakwambia sasa hivi watakujia malaika wawili, hao ni watukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wasikubabaishe kwa maumbile yao na nini. Wakikuuliza nani Mola wako, sema Allahu Rabbi. Hivyo wewe hawa polisi tu kijasho kinakutoka. Malaika wa Mungu utaweza kuwajibu kwa kufundishwa na mzee shekhe wako kweli? Sasa hivi akikufundisha sasa hivi shekhe wako ndo ushike, ndo ufanye, sio ungoje umekufa uje kuagizwa na shekhe wako pale. Eh bwana, au malaika wanatisha hivyo. Mfano Masjid Shibu hapa, huu msikiti Shibu, aje paka katika hawa paka tunaofuga asimame hapa kwa imamu aseme, Waislamu wa Masjid Shibu ni watu wa kheri kabisa. Yaani mmekaa hapa mnamsikiliza huyu ndugu yenu kutoka Tanzania, nyinyi ni watu wa peponi wote, naomba mikono yenu. Nani atakaa hapa? Watu wote watakimbia hapa sasa. Tena wengine waliokuwa washirikina ndo wataanza kuropoka, wale ni majini wa imamu, si nini. Kila mtu atazungumza lake. Eti majini wa imamu wanawafuga. Imamu baada ya kufuga mbuzi tupate nyama, atafuga majini bwana. Naam, watukufu wa Islamu, umauti ni haki, almautu haqqun, kifo ni haki, kipo, lazima tutakufa. Lakini ukiwa mtu wa kheri, raha. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allahumma ij'alna minhum ya Rabbi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika ya wale waliosema Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo juu ya kauli yao hiyo, rabbuna Allah, kila aliloamrisha Allah wanafanya na kila alilokataza Allah wanaacha, ndo istiqama hiyo.
Mpaka mwisho wa maisha yao. Tatanazzalu alaihimul malaika, wakati wa kutolewa roho zao wanateremkiwa na malaika. Malaika wanawaambia la takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Yaani huwezi kuwa na huzuni kwamba unaacha sijui watoto wadogo wadogo nyumbani huku, sijui ukawa na hofu huko ninakokwenda nitafikia wapi. Hakuna matatizo tena. Malaika wanakwambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya dunia. Ilikuwa siri, hatuonani, lakini sasa mnatuona, unawaona live. Ni habari kubwa watukufu wa Islamu. Unawaona malaika wanatisha ukiwa mtu mbaya, tena wanakusomea aya ile katika suratu Qaf, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Ulikuwa umeghafilika na jambo hili la kifo, leo tumeondosha mapazia katika vile vifuniko tumevitoa katika macho yako, fabasaruka alyawma hadid. Leo kuona kwako kumekuwa ni kukubwa, kupana, unaona mbali, unatuona hata sisi, unawaona live malaika. Basi afadhali uwe mtu mwema, utawaona katika sura nzuri ya kufurahisha, lakini ukiwa mtu mbaya shekhe, ile kuwaona peke yake adhabu shekhe. Hivyo wewe utoke hapa msikitini uende nyumbani kwako, halafu mkute kiumbe kasimama barazani, anakwambia alhabibi, assalamu alaikum, lakini ainahu mashquqatani bituli, macho yake yamepasuliwa kwa urefu. Utakimbia nyumbani kwako, utakimbia, huwezi kuingia ndani, utakimbia, utakimbilia kwingine. Au ni majini tu shekhe. Jini akija anaweza kuja kama mtu, lakini macho yake yamepasuliwa kwa urefu. Wewe hujazoea kuona watu namna hiyo, wewe umezoea macho ya kawaida haya ya kwetu sisi. Sasa ndo kidume kimekusimamia pale, alhabibi, nilikuwa nakusubiri, utakaa wewe? Umbile kama mwanadamu, kasoro ni hayo macho tu, pia atakutoa jasho macho, akili itakukaa sawa. Sasa seuze malaika watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu atunusuru na mabalaa hayo, mabalaa ya siku ya kutolewa roho na huko kaburini na mabalaa ya siku ya Kiyama. Lakini ukiwa mtu mwema, nusura inapatikana. Kuwa mtu mwema ndo kama hivi, watukufu wa Islam. Tumeswali salatul maghrib tena kwa jamaa nyuma ya imamu, halafu tumekaa tunasikiliza kidogo mawaidha, ndo kheri zenyewe, wala si nyingine, ndo hizi hizi. Kuna watu wana akili kama sisi hawakuja hapa wala hawataki. Naam, hata Makka kule alikozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Kaaba iko pale, lakini kuna watu hata hawaendi pale. Kwenye miti hakuna wajenzi na kwenye wajenzi hakuna miti. Maneno ya Kiswahili yani. Siku moja nimetoka huko mtaa huo niliofikia huko Makka, nimefikiria tu niende Baitullah al-Haram usiku saa 8 za usiku. Sasa nakwenda nikafika pale Masjidul Jinni, ule msikiti wa majini. Msikiti ule pale ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasomea Qur'ani majini. Kwa hivyo Waislamu wamejenga msikiti unaitwa hivyo hivyo Masjidul Jinni. Nikamkuta bwana mkubwa mmoja kainama, sura yake sikuiona, niko peke yangu. Nikasema ngoja nimsalimie huyu mzee, kama mtu tutajua, kama sio mtu tutajua hapo hapo. Nikamsogelea, assalamu alaikum.
Anaambia wa alaikum salam wa rahmatullah, hakunitizama wala nini, kainama. Wasiwasi ukanipata, huyu mtu kweli, mbona anitizami? Nikaachana naye, mimi nikaenda zangu Alkaaba huko. Saa nyingine tunawaona ila hatuwajui tu. Ndugu zetu wale Waislamu wenzetu, wengine ni Waislamu, sio kama wanavyosema ndugu zetu wa damu kwamba kila jini ni shetani. Hapana, hasha wakalla. Qur'ani haisemi hivyo. Wa anna minna almuslimun wa minna duna dhalik kunna taraiqa qidada. Wao wenyewe wanatofautisha bwana. Tena Mwenyezi Mungu ndo anatueleza.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.